Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, niweze kusogeza vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2022, na ni siku ya Ijumaa. Habari nikianza na gazeti la kwanza, gazeti la Mwananchi Tanzania, habari inapatikana kwenye kurasa namba 4 na namba 3, inasema mkakati wa Samia kwenye kilimo na mikopo ya afya. Habari kubwa nyingine inasema Chadema waibuka na uamuzi mgumu. Habari hii unaweza kuisoma kwenye kurasa namba 3 ndani ya gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema kwamba nyama na maziwa kuleta hofu mpya. Habari hii ipo kwenye kurasa namba 16. Unaweza ukaisoma vizuri pia ukaweza kuielewa ndani ya gazeti lako la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa nyingine inasema Rais Samia muenzi hayati Magufuli na kutoa ahadi ya ujasiri, asema miradi yote aliyoanzisha itatekelezwa na watoa hofu huko Chato. Watanzania watatakiwa kusimamia haki na ukweli na JPM alivyokumbukwa. Habari nyingine inasema miradi ya Magufuli na ahadi za Samia. Miradi wa kwanza ni mradi wa SGR ambayo ni reli ya kisasa yenye urefu wa kilomita 1219. Ujenzi wake unaendelea na majaribio yataanza, yameshaanza. Habari nyingine ya mradi mwingine samani ni wa bwawa la Nyerere, ujenzi wake unatarajiwa kukamilika Juni 2022 na utazalisha megawati 2115. Mradi mwingine ni wa ATCL, mradi wa ndege ambayo serikali yake haitasita kuingia ubia ili kujiendeleza na kupata faida. Habari ya mradi mwingine ni wa hospitali kule Chato. Rais Samia ameahidi kwamba Chato kutafungua hiyo hospitali na ujenzi wake lazima utakamilika. Habari yote unaweza kuisoma kwenye kurasa namba 2 ndani ya gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Kisha gazeti lingine, gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Habari ya kwanza inasema kwamba waziri Lela apiga stopu ingia toka baraza la mitihani. Habari unaipata ndani ya kurasa za gazeti lako la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wakimbizi milioni 3 wanaotokana na uvamizi kule Russia ambapo ni Urusi. Habari ipo kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari nyingine inasema wananchi waridhishwa uwekezaji visiwa vidogo. Kwenye kurasa za ndani pia unaweza kuipata hii habari kwenye gazeti hili hili la Zanzibar Leo, unaweza kuisoma kiundani zaidi. Habari nyingine iko kwenye kurasa namba 2 inasema Dr. Mwinyi amesema Magufuli ataendelea kukumbukwa, maono na falsafa zake muhimu kwa maendeleo ya taifa. Shika gazeti hili kwenye kurasa namba 2 uisome hii habari. Na kwenye hii kurasa namba 2 kuna habari nyingine inasema Uingereza kusaidia vita dhidi ya dawa za kulevya. Hizo habari unazipata kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari nyingine ni kwenye kurasa hii namba 2 inasema Dr. Mkuya apigilia msumari matumizi mashine za kielektroniki. Habari nyingine kwenye kurasa namba 3 inasema 30% ya watoto wana udumavu wa akili na mwili. Soma hizi habari kiundani ndani ya gazeti lako hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nikishika gazeti lingine, gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya kwanza kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti inapatikana kwenye kurasa namba 2, inasema Kapombe apewa penati. Isome vizuri ndani ya kurasa kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Yanga yajibu mapigo Simba, Nabi acheka tangaza mechi za ubingwa. Yanga itacheza na KMC ligi kuu bara siku ya Jumamosi Machi 19 saa 1 usiku. Jitahidi kutokuikosa hii mechi. Habari nyingine ni Premier League ambayo itacheza leo Ijumaa ni Wolves na Leeds ambayo ni saa 5 usiku. Hii mechi ndio itachezwa. Habari nyingine inasema kwamba madamu nusura ajiue kule Dar. Hii habari unaipata ndani ya kurasa zako za gazeti lako la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba makipa wataja bao kali la Mayele na Chama. Habari kubwa nyingine inasema mashabiki Simba waweka rekodi CAF, waachana na Al Ahly Mazembe, kikosi cha paa kimkakati. Na Simba pia itacheza na Aseki Kwenye hii ligi ya CAF siku ya Jumapili saa 1 usiku. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Uhuru, habari ya kwanza inasema tangazo la TRA kuhusu kusudio la kupiga mnada bidhaa katika maeneo mbalimbali ya forodha ndani. Habari nyingine kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti la Uhuru inasema Rais Samia anavyotekeleza maono ya Mwalimu Nyerere. Na kwenye kurasa namba 5 kuna habari nyingine inasema kwamba miradi ya umeme ya Mwalimu Nyerere wafikia 56%. Kwenye ukurasa namba 5 na gazeti la Uhuru kuna habari nyingine inasema Kigoma wafurahi mkoa kufunguliwa kibiashara. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Uhuru inasema Machi 17 ilikuwa siku ngumu ya huzuni na simanzi kwa taifa. Rais Samia amesema hayati Magufuli alitaka kujitegemea kiuchumi. Aahidi kutekeleza miradi yote aliyoanzisha, asema ni na yeye anafuata maelekeo huo huo. Maneno hayo ameyatoa kipindi yuko kule Chato. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti lako hili la Uhuru, unaweza ukaipata taarifa kiundani zaidi. Na kwenye kurasa namba 3 habari inasema Dr. Mwinyi amesema JPM ataenziwa kwa maono yake. Na katika gazeti lingine, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ya kwanza iko kwenye kurasa namba 4 inasema anusurika kifungo cha maisha jela kesi dawa za kulevya. Isome vizuri kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye kurasa namba 4. Na kwenye kurasa namba 21 inasema ushindi mfululizo wa kicheko kwa Klopp. Some vizuri pia ya habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Habari kubwa nyingine ni kwenye kurasa namba 2 na namba 4 inasema Samia watoa hofu wananchi wa Chato ni kuhusu miradi iliyoanzishwa na JPM. Ibada ya kumbukizi yafanyika. Mwinyi na wadau waeleza atakavyokumbukwa. Kwenye hii kurasa namba 2 na namba 3 kwenye gazeti lako la Nipashe utaipata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine kwenye kurasa namba 3 pia nasema kwamba Sangoma asakwa kwa madai kumpa ujauzito mwanafunzi. Shika gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii uweze kupata taarifa kiundani zaidi. Na bado kwenye kurasa namba 3 habari nyingine nasema mbaroni tuhuma za kusambaza video za mgonjwa Muhimbili. Somea habari kiundani ndani ya gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwenye habari za michezo ukurasa namba 24 inasema Simba kumaliza makundi kibabe. Shika gazeti lingine, gazeti la Jamvi la Habari. Habari ya kwanza inasema kwamba waliosambaza video za Profesa J ICU wapo mbaroni. Habari nyingine ni Samia anasema kwamba nafarijika miradi na iliyoacha, anafarijika miradi aliyoacha Magufuli inakamilika. Utaja mradi wa daraja la Tanzanite kuzinduliwa hivi karibuni. Ahidi wanachato miradi yote kukamilika na kuizindua mwenyewe. Anaendelea kwa kusema kwamba na amehimiza wananchi kushiriki utoaji wa anwani za makazi na sensa. Habari nyingine kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari kwenye kurasa namba 4 nasema Dr. Mpango amesema Magufuli ametufundisha kumtegemea Mungu na kujitoa sadaka. Habari nyingine nasema kwamba Profesa Makalla aeleza mafanikio makubwa chuo cha Mwalimu Nyerere. Habari zaidi shika tu gazeti lako hili la Jamvi la Habari uweze kupata habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine nasema kwamba Rais Dr. Mwinyi ataka Magufuli aenziwe kuchapa kazi na uadilifu. Shika gazeti lingine, gazeti la Tanzanite, habari ya kwanza nasema JPM aliwezesha Tanzania kufika uchumi wa kati kabla ya 2025. Habari nyingine nasema Rais Samia amesema kwamba nitamuenzi Magufuli kwa kuendeleza miradi yake. Habari nyingine ni kwenye kurasa namba 3 inasema kwamba kiwemo daraja la Tanzanite na kivuko cha Chato, Nkome SGR na bwawa la Nyerere. Soma hii habari vizuri kwenye kurasa namba 3 ndani ya gazeti lako hili la Tanzanite. Nikishika gazeti la mwisho ni gazeti la Tanzania Leo, inaanza na habari ya michezo ambayo inapatikana kwenye kurasa namba 24. Inasema kwamba unyonge basi KMC ya hapa kuivuruga Yanga. Habari nyingine kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, inasema mradi wa JNHPP wafika asilimia 56. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 4. Habari nyingine kwenye kurasa hii namba 4 nasema Janet Magufuli amshukuru Rais Samia. Some vizuri kwenye kurasa za ndani na kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Kwenye kurasa namba 3 kunasema mema yote ya JPM nitaendeleza. Haya ni maneno ya Rais Samia, aongoza kumbukizo ya kifo chake Mechi 17 mwaka 2021. Ilikuwa siku ngumu. Dr. Mpango afunguka na amesema mengi, unaweza ambayo utayasoma kwenye kurasa namba 3 ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tena kwenye habari nyingine ya gazeti hili ya Tanzania Leo kwenye kurasa namba 4 tena inasema JPM hakupata muda kuandika historia yake. Huyo ni jaji mkuu ndo amesema maneno, asimulia mazito kikao chao cha masaa mawili. Soma hii taarifa vizuri kwenye kurasa hii namba 4 ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Habari nyingine inasema kwamba jela miaka 30 kwa kumbaka mwanafunzi mara mbili, mtoto ana miaka 15 apewa ujauzito. Ni kwenye kurasa namba 2, utaisoma hii habari ndani zaidi ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Kwa kurasa hii namba 2 kuna habari nyingine inasema kwamba 14 mbaroni wasambazaji wa video za Profesa J akiwa ICU. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye channel yako pendwa, twende sambamba. Asante.